Dhambi. Mtu akiwa na dhambi, ubebe mnyama umlete, tuchinje, dhambi zako zisamehewe. Siku hizi mnafanya hivyo. Watu wanafanya dhambi lakini wanakuja kanisani, wanaomba kama sisi, wanaenda kwao. Lakini ilikupasa kama una dosari ya dhambi kuja na kondoo, ulete mbele za madhabahu, watu wachinje, makuhani wachinje na watakase moyo wako. Amen.
Amen.
Na Waisraeli walifuata hiyo hali na walifuata vizuri. Walikuwa watu watiifu, walinyenyekea sana mbele za Mungu ikifika wakati huo. Praise the Lord.
Amen.
Lakini hayo yalipita. Tuko katika nyakati mpya. Biblia inasema ya kwamba lile la kale likipita yamekuwa ya kale yamepita, yamekuwa mapya.
Mapya.
Kwa hivyo yale ya Musa yalipita, je, mapya yalikujaje? Biblia inasema na kwa sababu watu waliendelea katika hiyo hali, Mungu pia alijua kwamba hii ni kusumbuana tu. Tuwe tu na jambo moja ambalo kwa hilo kutakuwa na ondoleo la dhambi mara moja na hakutakuwa na dhambi tena. Praise the Lord.
Amen.
Akamtuma nani? Yesu Kristo. Yesu akatoka kwa Baba, akashuka, akawa ndiye yule mwanakondoo wa pekee ambaye kwa damu yake wewe umepata utakaso. Praise the Lord.
Amen.
Hatuhitaji damu nyingine ili kuwe na utakaso. Damu ni damu ya Yesu Kristo. Kwa hivyo mambo ya Musa yaliisha, yamekuwa mapya. Tunataka tutembee katika damu ya Yesu. Unajua mtangulizi wangu tayari alikuwa amechinja. Mliona alichinja? Mliona vile alichinja? Alichinja hapa mwanakondoo na akawapa mkate mkakula, na akawapa na damu ya Yesu mkaku.
Kakunywa.
Kuna mtu mwenye amekosa kunywa damu ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakaso ulianza mapema. Amen.
Amen.
Kupitia kwa Yesu Kristo kuna msamaha wa dhambi. Mtu anaponyenyekea mbele ya Yesu hahitaji kubeba kondoo wala mbuzi. Unahitaji tu kunyenyekea mbele za Mwenyezi Mungu peke yake.
Amen.
Yesu Kristo peke yake. Inapasa alisema kuna vitu vilikuwa vinawekwa mnaiangalia ndio mnapona, lakini saa hizi unaangalia Yesu Kristo peke yake. Kwa hivyo kwa utakaso ambao tunalete mahala hapa, tunamwangalia nani? Yesu Kristo. Tunataka tu dedicate. Biblia inasema na wakati huo Musa alipokuwa anafanya hiyo kazi alidedicate kanisa, akadedicate na vyombo vilivyomo kanisani, na pia akadedicate watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So everything that is in this house must receive a dedication.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtapokea dedication. Vyombo vilivyomo hapa vitapokea dedication. Kila kitu kilichopo hapa kitapata dedication. Amen.
Amen.
Unajua Bishop amefanya vizuri, ameleta kitu hapa. Wengine hata walianza kumeza mate kabla. Ameleta keki.
Amen.
Tutaidedicate. Mafuta yako hapa. The anointing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Agano Jipya anointing inafanya kazi.
Kazi.
Kwa hivyo kila mtu atakuwa anointed with this oil. Tutaanoint kila mmoja na mafuta. Na hiyo ni dedication. Tutaanoint hizi vyombo na mafuta. Tutaanoint madhabahu na mafuta. Tutaanoint jengo na mafuta. Tutaanoint watu na mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitaki niende kwa mambo mengi kwa sababu kazi ni nyingi.
Na watu wa Western wanataka warudi. Kwa hivyo ningependa tufate njia fulani. Hilo ni neno la Mungu. Kama watumishi wa Mungu, ningependa, kwa sababu naheshimu mtumishi wa Mungu bishop wetu, si ndio? Mimi ni mdogo yake. Yeye atafanya dedication ya wahuduma wote wa neno la Mungu. Atawadedicate na anointing ya mafuta. Amen.
Amen.
Na hii mafuta unaenda kuwa anointed now on your forehead. Hapa, si ndio? Na kisha wakati umepata the anointing on your forehead, usipanguze, sababu nina ishara fulani yenye nataka utafanya. Sawa sawa? Hata ikiwa ni mengi sana usipanguze. Wacha tu hiyo anointing ifanye kazi. Hawa watumishi wa Mungu, because they are called, baada ya kuwa anointed, at least kila mtu atakuja apokee the anointing. Tukimaliza hiyo, tutaenda katika anointing vyombo vya kanisa na kanisa kwa ujumla. Praise the Lord. Usitarajie jambo jingine. Nataka tusimame kwa miguu zetu. Nataka nimlete mtumishi wa Mungu, bishop wetu. Alafu ningependa after amekuja mahala hapa, wale ambao wanahubiri, wanahudumu katika madhabahu watakuja wasimame pale, na mtumishi wa Mungu atatutia mafuta na tutakaa. Alafu baadaye wahuduma washirika wote tutafuata. Amen. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Tutaketi kidogo. Uniruhusu nisome neno katika Waibrania 8 na session kidogo katika 9, alafu tufanye hiyo kazi. Biblia inasema hivi katika Hebrews chapter 8 kuanzia verse 1. Now this is the main point of the things we are saying. We have such a high priest who is seated at the right hand of the throne of majesty in the heavens, a minister of the sanctuary and of the true tabernacle which the Lord erected and not man. For every high priest is appointed to offer both gifts and sacrifices. Therefore, it is necessary that this one also have something to offer. For if he were on earth, he would not be a priest, since there are priests who offer the gifts according to the law, who serve the copy, the shadow of the heavenly things. As Moses was divinely instructed when he was about to make the tabernacle. For he said, "See that you make all things according to the pattern shown to you on the mountain." But now he has obtained a more excellent ministry, inasmuch as he is also a mediator of a better covenant, which was established on better promises. Tusomewe kwa Kiswahili.
Waibrania mlango wa 8 kuanzia mstari wa kwanza. Neno linasema, basi Katika hayo
Neno linasema, Basi katika hayo tunayosema,
tunayosema, neno lililo kuu ndilo hili.
Neno lililo kuu ndilo.